Lakini kuna jambo ambalo nataka niwaambie Watanzania, kwa nini tunakuja mahakamani? Wajibu wetu mmoja ni kuisaidia serikali, kwa sababu waziri mkuu hajui walichopitisha bungeni, spika hajui walichopitisha bungeni, wabunge hawajui walichopitisha bungeni. Kwa hiyo nchi haijui walichosaini. Kwa hiyo hata Mangungo tunamsingizia. Mangungo alijua angalau ni mkataba. Wao wanawadanganya wananchi kwamba, na niwaambie categorically kwamba uongo na propaganda imekuwa ikienezwa na serikali kwamba eti sio mkataba, ni makubaliano. Tunawauliza, kuanzia lini bunge inaruhusiwa kuridhia makubaliano? Kwa kusoma ibara ya 63 ya katiba yetu, wapi bunge linaruhusiwa kujadili na kuridhia maridhiano? Bungeni walisema ni mkataba. Walipotoka huku nje tukawaambia mkataba wa rasilimali huwezi kuupeleka bila consultative process na wananchi. Wakasema msiwe na wasiwasi, hatujasaini, huo sio mkataba, huo ni makubaliano. Naomba mkasome Hansard za bunge. Hawa wamepitisha mkataba. Na kuna lingine nawakumbusha wananchi, tunachofanya mahakamani ni hatua ya kwanza, kupata tafsiri ya mkataba. Hatua ya pili inatakiwa ifanywe huko ya kumtaka spika na waziri wa miundombinu na katibu mkuu wake na katibu wa bunge wajipime na kuondoka kwenye nafasi zao. Hiyo hatua sio ya kimahakama, ni hatua ya walipa kodi wa Tanzania ambayo hata sisi tunaiunga mkono. Kwa hiyo ukiniona hapa mahakamani naenda kuvua ili joo na tai, navaa raia wa Tanzania, naanza kupeleka elimu hii, kwa sababu kwanza tumedanganywa, serikali imetukosea heshima kwa kuendelea kutudanganya kwamba hatujasaini mkataba, watasaini. Kuna kitu wanawachanganya sana Watanzania, wakisikia maneno wanajua ni kitu cha kitaalamu. Hii ni IGA, kuna host government agreement itakuwa improved, a binding contract. Mkataba ni huu tulio usaini sasa. Na wanawadanganya wananchi kwamba kutakuwa na HAGA au HGA ambazo zitafanya kazi kwa kutumia sheria ya ndani, lakini pale pale wakaweka kifungu kinachosema ita apply kwa law of England vile vile, English law. Unajua kwa nini wanaweka English law? Wanaweka English law kwa sababu hawa DP World wamekubaliana na hawa madalali wa mali za umma kwamba mgogoro ukizuka, kimbilieni kufungua kesi nje ya nchi, kwa sababu ukifungua nje ya nchi position ya Uingereza haitambui sheria za Tanzania. Kwa hiyo hata kama mtu amekiuka sheria ya natural resources, akienda kule akisimama Uingereza, natural resources law kule ni takataka tu, haiwi enforceable. Kwa hiyo wanachofanya ni kujaribu kupotosha wananchi. Kwa hiyo tuelewe kwamba nia yetu ni njema. Sisi tunafanya kazi iliyotakiwa kufanywa na bunge, ambalo bunge liliamua kwa makusudi kukasimisha akili zake, utashi wake na uadilifu wake kwa mahaba kwa mtu, na wakasema mkataba huu ni wa mtu, na kupitia mkataba huu yoyote atakayeupinga ni adui wa huyo mtu. Kwa hiyo moja kwa moja kumbe bunge halikufanya kazi ya Watanzania. Sasa kwa namna hiyo ndio maana tunakuja mahakamani, kwa sababu mahakama ndio chombo cha kikatiba cha kutoa tafsiri ya content ya mkataba. Kwa hiyo hatuna ombi mahakamani la kumtaka spika aondoke. Ili lazima tulifanye mtaani, spika aondoke kwa kushindwa na kuichezea hisia za Watanzania. Waziri Mbarawa na katibu mkuu wake waondoke katika ile nafasi. Wanahatarisha mali za Tanganyika, na ninarudia kupigia mstari, wanahatarisha mali za Tanganyika, sio mali za Zanzibar. Yaani kwenye muungano kuna mali za Zanzibar na mali za Tanganyika. Mali za Zanzibar wamebaki nazo kule, za Tanganyika zikawekwa chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo walichokifanya, wamefanya kuchukua mali ya Tanganyika na kuikabidhi Infinity kwa mtu. Ndio maana hukuti mtu yoyote anayetujibu anakuonyesha anatujibu kwa kifungu gani. Atakwambia wale wachochezi, sijui atakwambia wasioelewa, waambie sasa kwa kifungu gani. Akisema una ukomo kwa kifungu gani. Akisema nchi itapata faida kwa taarifa ipi. Kwa hiyo nilikuwa naomba waandishi wa habari na Watanzania msiwe wavivu, fuatilieni Hansard za bunge, ndipo mtagundua kwamba hamna spika, mtagundua kwamba hamna waziri, na mtagundua kwamba kwa sababu kama spika mwenyewe hajui alikuwa anapitisha kitu gani, waziri hajui alikuwa anasaini kitu gani,